Assalamu alaikum. Nataka tuongelee star anise. Sawa? Nataka tuongelee star anise. Kwa nini mastaa wengi wanapenda kutumia star anise? Na ni kwa nini watu wengi wanapenda kutumia star anise? Nataka nikupatie siri kubwa kuhusu star anise ya kimwili na pia kiroho. Na tuchemshe na wewe uone star anise venye tutazichemsha. Alafu niko na mchaichai, niko na mchaichai na niko na strawberry. Hawa. This is grass lemon. This is grass lemon and this is strawberry. Sawa. Nataka tuongelee hizi vitu faida zake za kiroho na pia kimwili. Guys, nilisema tukue tunatumia vitu mara mbili mbili ili tuweze kutatua matatizo yetu. Unaweza kuwa shida yako ama magonjwa yako hayaletwi na isiyo ya physical, ni ya spiritual. Sasa ukitibu physical na spiritual, unakuwa umefanya nini? Umejitibu vizuri. Sawa. Tuanze na star anise. Star anise ni kiungo ambacho akiongeleleangwi sana, na sijui ni kwa nini watu wengi hawatakangi kuongelelea star anise ili waweze kuwapatia siri ya star, kwa sababu hawa wanajua, lakini wanga hawataki mfaidike. Ukiona venye Mungu ameumba star anise ni nyota na iko na 1 2 3 4 5 6 7 8, mara nyingi inakuanga na 8, inakuanga na star 8. Hii star anise inatoa sumu kwa mwili. Hii star anise inatoa uchafu wote kwa mwili, na star anise inasaidia sana wakina mama mzunguko wa hedhi. Ni nzuri sana kwa hormones, mzunguko wa hedhi. Inafanya mzunguko wako wa hedhi unakuwa star, unazunguka vizuri kama vile unaona nyota angani, wanga zinazungukana na mwezi. Na vitu zingine Mungu alituletea ili tuweze kufanya nini? Tuweze hata ukiangalia unajua faida yake. Sawa. Star anise ni nzuri sana kama uko na shida ya sukari. Inasaidia sana sukari yako kukua control vizuri, na pia ni nzuri kwa pressure. Star anise itakukinga na magonjwa hatari na magonjwa mabaya. Star anise ni nzuri kwa kucleanse liver yako na kuacha liver ikiwa safi. Star anise ina nguvu sana ya kuongeza nguvu za kiume na kuimarisha nguvu za kiume vizuri kabisa. Star anise tumia, inatumiangwa kwa matumizi mengi, unaweka kwa mchele, ina harufu nzuri sana, inafanya mchele unanukia vizuri, na pia ni kiungo ambacho kinatumika kama viungo zingine kama cinnamon na zinatumikanga kwa chakula, ndio maana hauwezi ukazikosa kwa nyumba ya Mwarabu. Alafu unateta, unasema unaumwa. Unaumwa kwa nini guys? Kama unaumwa na viungo, miguu kuuma, tumia star anise. Star anise. Ukiangalia star anise ndani inakuanga na mbegu huku. Star anise ina mafuta mazuri sana. Iko na mafuta mazuri sana ambayo yanaogopwa mpaka na shetani anaiogopa. Ni mafuta nzuri sana. Hii mafuta ya star anise, ukipata mafuta ya star anise, sasa tuitumie kispiritual, alafu uchanganye na mafuta ya black seed. Uchanganye na mafuta ya olive seed, ufanyie rukia, vitu zako zote zinakuwa star. Mwenyewe unakuwa star, inasafisha nyota. Guys, nyota ni nini? Juu wakati mwingi tukitaja nyota, uanga sana sana sisi Waislamu, venye sisi tunaelewa nyota, sio venye wewe Mkristo unaelewa nyota. Nyota ni neema. Mungu anakupatia ka kitu special. Mungu anakupatia ka uzuri fulani. Na haka ka uzuri kakionekana ndio unasikianga kamechukuliwa, mtu amechukua nyota yako, mtu amezamisha nyota yako. Sasa ndio protect hii nyota yako na haka kaneema, uanga inaprotectiwa na Pia unaicleanse ikuwe safi. Kama imepakwa mavi, una cleanse hiyo nyota yako ndio inaweza kung'aa vizuri. Tumesema star ama nyota, nyota ni neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia. Wewe unajua neema zako, na ndio tunaambiwa tufiche neema. Neema ni Mungu kukupatia kakitu unique, kakitu kazuri. Na haka kakitu kazuri wewe unakosa kukatunza, kanaonekana na watu wengine, wanakachukua na wanakaharibu. Sawa, sasa unaanza kuona vitu zako zikienda chini, unaanza kuona ukifanya kitu hakiendi, biashara haziendi, hukui na mvuto, hupendwi, kuchukiwa na hali kadhalika, kwa sababu ile nuru yako inakuwa imeweza kuchafuliwa ama kupakwa mumavi. Hiyo ndio star. Sawa? Yeah. Star anise nilikuwa nimesahau, manake nina vitu vingi sana kwa ubongo. Hii star anise nataka ufanyange everyday smoking cleansing. Chukua star anise, chukua black seed, chukua sitawata hizi ya ubani. Chukua ubani yoyote, iwe ni ubani mchafu, msafi, zuhura, wherever. Chukua ubani, na kuna vitu zingine zinaitwa amber. Amber. Ukichukua amber uchanganye na hizi na ujifukize. So unaosha nyota, kwani ni nini ingine? So unajua ni nini imekwama katika maisha yako. Wewe ndio mwenyewe unajua hiyo kitu imekwama, unaweza ukaikwamua kama imeharibiwa na mtu. Lakini tukiendelea, juu nitachemsha hizi na ninataka niwaonyeshe, tutachemsha hizi. Hii ni stone ni grass lemon. Grass lemon wanga ni nzuri kwa figo, ni nzuri kwa kudetox ini, ni nzuri kwa kutoa uchafu wowote ambao uko kwa mwili. Magonjwa ambayo yamekataa kupona, yakuwe ni ya spiritual ama physical, chukua mchaichai. Mchaichai ni aina ya nyazi, na ndio unaonanga nyazi huwanga zina cleanse nzuri sana, na pia zina cleanse miili yetu. Nyazi zinakunywangwa, na hii ni aina ya nyazi ambayo watu wengi mumeipuzia, na mnakumbuka kitambo ilikuwa inatumika sana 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 sana. Chukua hii mchaichai alafu chemsha venye nitakuonyesha. Na hii star anise inatakanga unaimake powder, inakuwa into powder. Ukichemsha ikiwa hivi itakupatia dawa nzuri. Kwa hivyo mimi nikikuonyesha, nitakuonyesha zingine nimebonda na zingine sijabonda, ndio nipatie ile dawa. Ukishazichemsha zote zikiwa mbili, then uchukue ndimu lime ufinyie kando. Alafu hiyo maji yenye utatengeneza kwa hii mchaichai pamoja na stone breaker, ichukue nyingine uende ufanyie visomo na ufanye cleansing ya kuosha vitu zako. Alafu hii mchaichai pia ikikauka inachomangwa na inafanyanga cleansing nyingine maridadi sana. Hii ni mali safi hii kwa cleansing. Na wale kama uko na shida ya mkojo, unasikia ukiumwa, ukikojoa, story yoyote ya infection ya mbovu wa mkojo, either kwa mwanaume ama kwa mwanamke, tumia hii, ni nzuri sana sana sana. Kuna mtu nilimtibia na hii huku tu, mwenye alikuwa analima hizi vitu. Kuna wakati aliniambia amekaa siku 3 bila kukojoa. Ilikuwa ni ile Ramadhani nyingine na hasa ni shahidi. Siku 3 hajakojoa. Nilimchemshia hii, nikamwambia kunywa na akae nusu saa. After nusu saa alikojoa kitu kinakaa kimawe. Kumbe ndio ilikuwa kimeziba mkojo. Kikitu kinakaa mawe. Hii stone breaker, hii not stone breaker, mchaichai. Sasa tunataka niende kwa hizi berries. Hizi berries ni nzuri kwa saratani. Mzoe kukula berries kwa sababu ya saratani ya matiti. Hii ni nzuri kwa saratani, inakuzuia usipate saratani ya matiti. Na ile matawi ya hii berries ni mzuri kwa mvuto, ni mzuri kwa mvuto, narudia tena. Wewe unakaanga hapo unanuka mumai, vitu zako haziendi, ujue hii strawberry ni mvuto wa kuvutia sana. Na hii strawberry majani yake inaosha utumbo wa mama. Unaona hapa, hapa yote ya wamama, utumbo ya mtoto, fibroid na shida zingine zinatokana na kizazi. Matawi yake inaoshanga, na matawi yake tunapikanga mboga nayo, tunachanganya na mboga zingine na tunakula. Nitawekea video hapa tu katikati ya hii video, utaona venye nitachemsha, ndio video isikuwe mrefu. Karibuni kwetu tukule.
Kule. Nawambianga Mungu ananileteanga hizi vitu, neema ya Mwenyezi Mungu ndio hii.